Tumeshindwa ku block gate zile. Tukafanya mistake ya kwanza, tukafungua goli letu la kwanza. Goli la pili mpira wa mvua. Tukafanya makosa tena imetugharimu, tukafunga goli la pili kwenye dakika za mwisho hivi. Lakini mechi ilikuwa nzuri, vijana wangu wamejituma. Only changamoto ilikuwa kwenye match fitness.
Maswali kwa kocha?
Anaondoka kwenye shimo alafu anarudi kulitumia tena. Hiyo ndio ilikuwa inatusumbua sana kipindi cha kwanza. Walipofanya sabu ndio maana tukarelax zaidi, tukaona sasa tunaweza center back zetu pia kupanga mashambulizi. Changamoto ilikuwa mikimbio ya Simba wako vizuri.
Swali lingine?
Tumeona pale kuna mchezaji ametoka akimwagika machozi, pengine kutokana na umuhimu wa mchezo wenyewe. Kama mwalimu, nini ulimwambia hasa kutokana na michuano hii ilikuwa ni muda mrefu imerejea na imepigwa, amepata nafasi lakini ameondoka kwa majeraha. Nini ambacho ulimwambia kama mwalimu?
Kile kinaweza ikatokezea mchezaji wakati wote kwa hali ile aliyotoka. Kwanza hutaki kuongea naye, unamuacha mpaka tempo yake inaposhuka ndio utaongea naye. Lakini kitu cha kawaida mchezaji kuumia ni kitu cha kawaida kabisa. Kubwa tutaongea naye, naye anaelewa umuhimu wa hii mechi na alikuwa tunamhitaji na tumeona umuhimu wake kwenye hii mechi. Kwa hiyo kubwa tutaongea naye. Amepull muscles, ni bahati mbaya inatokezea kwenye mechi.
Swali lingine kama lipo?
Umeiona Simba imekuadhibu goli moja, imepata nafasi ya kwenda fainali ya michuano ya Muungano wa Tanzania Union Super League. Unaona ikienda kutoa ushindani mgumu katika mechi ya kesho ambao endapo atashinda KMKM ama atashinda Azam. Unaiona Simba ikitoa ushindani katika fainali?
Yeah, of course, amelewa, ametoa ushindani mzuri na anaonekana yuko serious, kwa atatoa ushindani. Simba bado ni timu nzuri pamoja na changamoto nyingi wanazopitia, lakini bado ni timu nzuri sana na anawezekana akashinda mechi ya fainali pia.
Coach, tunakushukuru na pole kwa matokeo.
Asante. Asante.